Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God, guys, hakuna kitu inaweza shikanisha Wakenya kama video za ngono. Let me tell you guys, we hey, Wakenya jamani, yani kila mahali ukienda unapata ni Christina Nampala, kila mahali, kila mahali. Imagine Nampala, Christina Nampala ni msichana Muuganda and instead a trade Uganda, ana trade Kenya. Let me tell you guys, she's a radio presenter, socialite, yani ni mtu ni celebrity, ni ka celebrity fulani hivi. So video zake zimelink. Hey, nakwambia kuna watu walijua ile mchezo huu madamu anachezanga. Na watu ni nani jamani? Sina kwambianga venye watu wako na wivu. Sina kwambianga watu wengine wanakaa shetani. Yaani kama mtu kanajua huyu Nampala anapelekanga maboys kwa choo. Kwa choo, kwa bathroom. Si mahali kwa kuongea, mahali kwa kwenda kususu. Mahali mtu anaendanga kuthrow makarobosta huko. We, si wakajua hapa. I think siku ya kwanza walienda wakaona mtu akipeleka huko, wakaenda wakachungulia. Sasa wakapanga, wakafanya plan. Wakasema sasa tutarekod. Si wakaenda wakapata huyu msichana, huo Nampala na mjamaa fulani hapo. Mara ya kwanza ndio huo wakarekod tu vizuri. Wakamrekod. Kumrekodi wakaeka hiyo video. Wakaenda round 2. Round 2 una Mpare ako na different guy. But the different guy ni mtu alikuwa connected na mtu mwenye ako na kamera. I think maybe huyu hawa majamaa ni kitu alikuwa ameplan. But Nampala hakuwa anajua. Cause unaona video ya pili, the guy, yani guy anapeleka msichana bedova. Ni bedova ama ni doggy style? Dog style. Hii ya kuinama hivi. So kijana, msichana haoni cause unajua sasa msichana amebed, ameangalia chini. So mwanaume ndio ako hapa juu. Huyu mtu wa kamera ako hapa. Kwa hivyo si huyu kijana, huyu sasa ako na huyu msichana ameface kamera hivi. Naona akifanyia kamera hivi, akicheka, akimchekesha. Haya. Si wakaenda mpaka wakamalizana. Huo mtu wa kamera bado ako hapo. Ai, watu wengine wa kamera, hey, mnafaa mpigwe na radi. Ai, hawa watu walirekodi huyu msichana akiwa live, wanafaa wapigwe na radi. Imagine. Unajua, alafu pia kitu yenye imenichekesha ni venye huyu msichana anasema it was not in public, it was in a private. But the toilet, it's a public toilet. Ni si ati ni ya kwao nyumbani ama ya kwake nyumbani ama ya kwa huyo jamaa. Hapana, it's a public toilet. Kuna jina inaitwa ya hiyo hoteli, kuna jina inaitwa hiyo hoteli, sikumbuki ni jina gani, mimi si Uganda. So acheni niwaambie guy, cameraman amechukua video ya kwanza na ya pili. Saa hizi video nakwambia zina trend, but mimi kitu yenye imenistua aki wanaume. Guy, yani nakwambia wanaume wanasifu huyo msichana guy, ati hey, that girl can ride. Hey. Wengine wanasema we have never seen that. Oh, she can ride. She's a good rider. Nye, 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 nye. We, nakwambia huyo mwanamke amepewa masifa. Yaani sifa zenye huo mwanamke amepewa na wanaume. Hey, Twitter. Twitter wanaume wamempatia, nakwambia wamempatia sifa. Ati hawajaiona kitu kama hiyo. Ati kwa hivyo wasichana wenye wako kavu wanakuanga wazuri hivyo. Hey! Sisi wenye hatuna hizo curves tutaenda wapi? We, lakini Wakenya jamani, yani mnatrendesha mu Uganda juu ya gono ya hey, Kenyans. Na kwao hata hatrend. Ina trend Kenya na kwao haitrend.
That is the, yani hiyo ndio kitu ya kushock watu. But guys, mi sitaki niwapatie tu mshene mingi. Video iko mahali tunaekanga. Huko tunaekanga video chafu. Si mimi mnajua ni wapi? Huko tunaekanga video chafu. Naona? Huko muende mukuje muone hiyo video, mtu ajione, aone vyenye kunaenda. Yaani nakwambia hao watu wanakulana. Ei! Jamani. Hao watu nakwambia wana, ei, hizo games ziko juu. Hizo video zote mbili, yani zote nazipatia tu 100%, 100% max. Ya? Nakwambia ziko juu, game iko juu. Hey! So huko tunaekanga video chafu, nitazieka huko. Passive TV, huko tunaekanga video chafu. Sitaki kutaja hiyo jina hapa cause nikitaja hapa, hii YouTube yangu itaenda, sijui tena nifungue ingine. Mnajua pia Passive ilifanyiwa hivyo, ndio mliona nilifungua hii, ni juu ya hiyo Passive ndio mnaona saa hizi, but very soon tunarudi Passive, but bado tutaendelea na hii. Hakuna ku give up hata kukiendelea aje. So watu wangu, huko Passive TV huko tunaekanga hizo chafu. Sitaki kutaja hiyo jina hapa cause nyinyi si mnajua ni wapi mnaweza pata nini chafu huko. Mtafute Passive TV. Okay? Alafu acheni tuone watu wanasema nini. Eh? Sina kwambia watu wanaichanga, yani watu wanaifurahia. Wanaifurahia, wanasema huyu msichana anafaa apewe kikombe. Na wengine wanasema like Uganda they have been represented well because hakuna mtu mwenye ana, yani kila mtu anasifu hiyo video. Ai, si hata mimi nimeisifu. Ai we. Ai, hao watu wako na game yenye iko juu sana. Ai we. Watu wa kunyonga. Najua lazima mtanyonga na hii. So muipate huko, acheni tuone, tusikie vyenye watu wanasema.
Ai, watu wangu jamani, hii lazima twende moja kwa moja hadi comment section. Ai, acheni tuone vyenye watu wanasema. Nakwambia watu wameshangilia. Acheni tuone. Aha, kuna mmoja hapa anasema seen it. We, she's a good rider. We, kuna mwingine anasema hapa, now Uganda is a true definition of a pearl of the world. Aha. Hey, nakwambia hiyo video imeshikanisha watu. Acheni niwaambie. Kuna mwingine anasema she deserve a cab. This one knows how to ride. Hey, mwingine amesema she knows how to dance. Mwingine amesema the lady is talented. Good rider. We. Ayayaya, akina kuambia wanaume wa Kenya wanamsifu huyu msichana. Aha, mwingine anasema a good rider, always the way to go. Aha, mwingine amesema where is the video? Ayo hajapata. Mwingine anasema hapa my video was mute. She knows her game. Hey, mwingine amesema we as Ugandans we appreciate the work. Huyo naye ameappreciate hiyo kazi. Mwingine naye amesema as others are looking for the video, for me it's the video that looks for me. Mwingine amesema I have watched from the widow. Hey jamani. Mwingine amesema they played the match where? Hey, wanasema ilichezewa kwa choo, eh? Hammam bathroom. Mwingine amesema my fellow Ugandans, what's up? Huyu hata hajui chenye kinaenda, hajui kuna nini. Mwingine amesema nothing like it, she's good at it. Ai, huyo ni msichana amesema ako sawa, anazikwenda kuzikwenda. Mwingine hapa amesema, oh, amesema the video is mad. Mwingine amesema uniting Africa. Oh my God. Mwingine anasema I have the video. Ay, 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 anakuambia watu wametiririka kwake wanauliza hiyo video iko wapi. Mwingine amesema Vera Sidika is watching this pray. Mwingine amesema I have the video. I am the one who recorded it. Wewe.
Mwingine amesema, "I have the video." Watu wanasema tu wako na video. This lady can ride. Oh, I swear. Oh my God. Mwingine amesema, "Let's finish with Buba Girls case first before introducing another one." Ai, hii ni moto. Nakwambia hii kwanza imeunganisha Wakenya, we acha tu. Mwingine amesema, "I have it." Mwingine amesema, "Ugandans well represented kabisa." Yani hata nilikuwa nimekawia bila kusikia Uganda. Kinakwambia this time loud. Ai, umekuja mbaya. Kuna mwingine amesema, "Guys, please share the video." Mwingine amesema, "Even in Zambia we have the video." Ai, sisi wa Kenya ilifika kitambo, nakwambia watu wanaichangamkia, wanaume wanasema, "Hey, iko sawa." Mwingine amesema hapa, anasema, "I love her riding skill, she can ride a bicycle well." Hey, wanaume jo. Mese, watu wanaulizia hiyo video iko wapi? 3 minute video. Ai, nakwambia kwanza si video moja, nawaambia hizi ni video mbili. Mi niko na mbili za wanaume tofauti, two men, different men in the same toilet, na wanachukuliwa tu kwa, I think ni kazi, it must be ni kazi hiyo. She represented us well, better than Sheila. Aha, mwingine amesema, "I respect the one who was behind the camera." Ai jamani, huo na big up sana. Nakwambia huo jamaa amefanya kazi poa. Ha? Nakwambia unaona jamaa wa pili alijua ilikuwa setup cause jamaa wa pili mpaka alikuwa anafanya hivi kamera, but msichana aoni, msichana ako zile za bend over, zile za doggy style, aoni kamera. Naye jamaa hapo anamkwenda, alafu anasema hi to the cameraman. We, nakwambia jamani, si watu wako na vituko. Mwingine amesema, "Congratulations Christine, video has already reached heaven to Baba Robert." Aha, mwingine amesema, "I have watched the video. I have the video. She represented us omo." Huh? We, hey, Mugambe, how did you reach even Uganda? Wee, she represented us. Thank you so much, Nampare. Hey, already at President Mugabe's headquarters. Hey, long they played the match in the toilet. Hey, nakwambia ai game huwa huko game zina watu wanazichezea kwa toilet nakwambia. Hey, the video was very oh, sijui hata anasema nini. The person who was recording the video let the whole world down. Kwa nini haki na venye ai nakwambia mwenye alirekodi hiyo video anafaa apewe kakitu bana, eh? Aha, mwingine amesema, "Please rest in peace Mugambe." Aha. Mwingine anasema Nampare ameenda international. Hey, mwingine amesema, "Repeat and live your life lightly as evil works provoking in the force will be accounted for a judgment of the great Lord. Instead of our young to go and explore evil in their young age is guse to school or any, let them marry." Wanasema waachwe waoe. Mwingine amesema, "Wasted my 2 minute cover are not necessary." Mwingine amesema, "So you guys mean curvy is the way to go." Jamani, hey, mambo imechemka. Hey, mwingine anasema, "Well, as in Uganda it's Sheila Gashumba who handed over to her." Aha, mwingine amesema, "The cameraman on force at all. I never enjoyed the show." Ai, mbona huku enjoy? Ai, nakwambia hiyo kitu imeunganisha Wakenya. Ai, nakwambia mi kuna group yenye niko. Ai, nakwambia watu wanasema ai, huyo msichana anazikwenda, na ni wanawake wanasema huyo msichana ai, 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 ai. By the way, unaona video ya pili, kuna video mbili.
Kuna video nilipata ya kwanza, huyo msichana, ai, nakwambia watu wanaonekana wana enjoy, wanajinice, yani wanafurahia, yani wanaonekana wako sawa kabisa. Ai, we mpaka na miss. So acheni. Hey, mwingine amesema, "I knew Mugambe was in die hard. If he can't get stories like this, we are still go far. It's been over a month now. To people in the southern part of Africa, I have the full video. Sharing is caring bana." Hey, kuna mmoja ametuwekea hapa ka video ka kutuzubaiza. Ah, kana kitu. Ayaya, hiyo video nakwambia huwezi ipata huku. Saa hizi Facebook imekuwa so so strict bana. Video niko nayo bana. Video mimi niko nayo. Huko tunaekanga video chafu lazima. Hii lazima iko huko, muende muiangalie huko. Siwezi nikawaletea mshene yenye sina kitu. Video iko, video mbili. We, nakwambia ni mechi tamu kabisa. Mwingine amesema, "I will also hit it 1000 times. Anyway, if you have not watched it, hit my inbox." We. Wewe, mwingine amesema, "With all the problem are facing us as a country, this lady issue is what we carry for head like this. What do you want to do with the video? Even women are also asking for the video. Where our concern as a people? Where is the care and love? My people, where is the video? If you have, I beg you." Hey, jamani, yani huwa anasema hivyo na bado anaitisha video. Hey! Ah, watu wangu nawaambia video naenda nawaekea huko, tunaziekanga huko muone. Kila mtu mwenye ananifuata hiyo video, mwenye anaitaka lazima ataipata. So guys, wewe acheni niachie hapo. Hizi comment nakwambia ni mingi, ni mingi sana. Mwingine amesema, "Uncle, I'm surprised you are in heaven but you are online here on earth." Hey, nakwambia na contact warning. Yeah. Kuna mmoja alikuwa ameweka hiyo hapa na ishatolewa. Hai wewe. Hey, kuna mwingine kai. Kuna mwingine ameweka hapa, ameweka kichwa. Na msichana anaonekana kidogo. We acheni niachie hapo. Ai, guy, dakika 10 za comment section. We. Oh my goodness, guys, nawapenda sana. Kindly subscribe. Much love and take care. Bye.